Mitandao ya kijamii na baadhi ya wanachama na mashabiki wa Young Africans wakichoma jezi juu ya kutokuridhishwa na kitendo cha klabu ya Young Africans kuchangia takriban shilingi milioni 100. Hii ni kusapoti serikali, Chama cha Mapinduzi CCM kuendeleza kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu. Na Young Africans wamekuja na taarifa kwa umma hivi punde, taarifa ambayo iko katika mtandao wa kijamii, wamekanusha na kutoa ufafanuzi juu ya fedha hizo ya kwamba zimetoka kwa GSM, mdhamini wa Young Africans na si klabu, aidha vyanzo vya mapato kutoka kwa wanachama. Shabani, wametoka na kuwaweka wanachama na mashabiki na Watanzania kwa ujumla, lakini mwisho wamemaliza na kuomba radhi. Labda tusomee barua hiyo.
Naanza kucheka bwana kabla hata wewe hujasema, kwa sababu yaani hizo taarifa ndio zimeingia dakika kama 10 15 hapo. Yaani hizo taarifa nimecheka mpaka nimejihisi kama vile labda siko katika hii ardhi ya hapa Magomeni, labda niko kwenye mbingu nyingine.
Kipi kimekuchekesha Shabani?
Wanakataa taarifa yao. Mbona wana viongozi wauni bwana?
Toa ufafanuzi Shabani.
Taarifa yao, kwani ngoja, aliyezungumza ni so rais wa klabu. Rais wa klabu kazungumza tena kwa majigambo ya kuvimba kabisa, kwa sababu alikuwa anataka ubunge. Ndio maana tunaambia kuna watu wanakuja kwenye mpira, hawaji kwenye mpira sio fani yao, kuna kitu wanakihitaji. Huyo anajitengenezea mazingira ili mradi aonekane kiongozi bora aingie kwenye siasa.
Mwanzo hii hapo wanasema Yanga wametupia,
Sisi tuko kwenye siasa. Yanga wametupia mapene milioni 100. Yanga wametupia mapene milioni 100.
hapo wanakuuliza wewe je?
Hapo wanatuuliza vilabu vingine akina Mtibwa akina Kagera Sugar, wewe je? Lakini sasa ili sifa watu kumbe wanatengeneza mazingira ili mradi waweze kupata vyeo katika serikali. Jamani, mpira hauhitaji siasa. Haya sasa kiko wapi aibu? Unakataa taarifa yako. Leo ungesema GSM Foundation wamechangia milioni 100 katika mchango wa mheshimiwa wa Chama cha Mapinduzi. Leo umevimba na mikwapa hiyo tena, umekaa unaifanya unaongea kama wewe na ndio wewe mwamba kweli kweli. Haya kiko wapi sasa aibu? Au kwa sababu watu wamechoma jezi? Aibu.
Umekuja kuwaweka watu sawa kwa baada ya sitofahamu.
Wanaongopea.
Sasa barua inasema hivi: uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kuwataarifu umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025.
Huo ni uongo.
Mchango uliotolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini wetu wa klabu ya Young Africans Ghalibu Saidi GSM, sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu, kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Daima mbele nyuma mwiko. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kufuatia usumbufu wowote uliojitokeza kupitia swala hili. Daima mbele nyuma mwiko.
Wamefeli sehemu hizo.
Mbili.
Kwanza wamefeli kwa shirikisho la mpira TFF. Walituma mawakili watano wakamkatia rufaa rais wa TFF Wallace Karia. Mwanasheria alikuwa anacheka kama mimi hapa. Kuna watu hawajui sheria, wamefeli. La pili, Maxi pia Nzengeli kaambia msipompa Dennis Nkane mkataba basi na mimi siwezi kusaini contract. Kwa sababu ina viongozi ambao hawajielewi. Wamempa Nkane miaka 2, wamempa Maxi miaka 2. Na hiyo nayo inacheka.
Shabani.
Wamemaliza hilo, wamekuja kudhalilika tena. Juzi wanavimba waonekane wamba.
Wametoa mapene.
Hizo timu za watu wamevimba mapembe. Wanajifanya wametoa hela eti Yanga imetoa milioni 100 imechangia chama tawala.
Wewe je?
Wamechangia chama tawala. Simba Sports Club. Tunafanya mambo mengi kwenye nchi lakini hatutaki makwapa. Na wala hatutangazi. Sikiliza nikwambie bwana. Si hatutaki kuvimba vimba ovyo. Unavimba kama vile fuko lilopulizwa, mtu akitoboa na pini umetoboka. Haya, rais wao Engineer Hersi Kavimba tumetoa milioni 100. Leo wanachama wamechoma jezi, yani sawa sawa na puto lililotobolewa na pini limerudi ghafla pu. Taarifa kwa umma, hela ametoa GSM Foundation. Msifanye watu watoto wadogo bwana. Au kwa sababu mnawapa supu ya bure mnaona lazima.
Wewe unaamini ile hela ametoa GSM?
Mashabiki wa Yanga msikubali imetoka hela yenu ya tofali.
Hela imetoka wapi?
Hela ya tofali.
Hela tofali.
Hela ya tofali.
Una hakika gani?
Hela ya tofali ndio inataka kuwafanya watu wajifanye wao ndio wanataka kugombea uongozi kwenye nchi hii. Haiwezekani wewe muuza karanga hela yako ya tofali uende utoe hapo viongozi watoe kwenye chama. Sawa, tukatai chama. Kwa nini wenyewe viongozi hamna hela? Mtachukuaje hela yetu ya tofali bwana?
Wengi wameibua mijadala na kusema kwamba Young Africans inawakutanisha wanachama ambao wako kwenye vyama mbalimbali vya kisiasa, wanakutana ndani ya klabu hii. Sasa wamesikitishwa kwamba Young Africans kwenda kuichangia CCM. Hicho ndio kitu ambacho
Walikubali kutoa tofali kwa sababu tofali inasaidia klabu yao. Na hata rais ambaye tawala ni ametoka kwenye chama tawala. Lakini wengine wana vyama vingine. Sasa kuna watu wametaka kuvimba kwa hela za watu, kama watu wanavyovimba sasa hivi kwa Mzize, kama wao ndo waliomlea, wala wao waliomkuza. Haya sasa wanaanza kuumbuka sasa.
Wanaanza kukumbuka.
Hela ya tofali wamepeleka kwa mama. Wenyewe wana hela yao.
Hela nini?
Watu wa ST wana hela yao. Watu wa Chadema wana hela yao. Watu wa CCM wana hela yao.
Nataka kuniambia ile tofali sasa linasimama rasmi.
Tofali halina kazi. Tofali msitoe tena jamaa, hela inaenda upande wa pili. Watu mnatoa hela tofali baada kusaidia timu, wale peleka kwenye siasa. FIFA haitaki mpira uchanganywe na siasa. Kama GSM Foundation imetoa wangesema, na pale pale mimi nakanusha hiyo barua yao. Rais wao kasimama mara hizo.
Mara mbili.
Mara ya kwanza kaizungumzia Yanga kama yeye rais. Hela ya tofali ya wananchi wa Yanga Afrika imetoka milioni 100 kuchangia mfuko wa chama tawala. Kasimama tena GSM wametoa bilioni 10 kuchangia mfuko. Sasa GSM, kuna GSM Foundation, kuna GSM Msingi, kuna GSM Linta, au kuna GSM Bati. Tujue basi, kwa sababu foundation imetoa, ndio wamesema imetoa 100 leo. Wakati sio tuliambiwa Yanga Afrika.
Lakini Shabani kwenye comment ni kama anawaona wananchi watauliza yeye anawahusu.
Hatuhusu, lakini wenyewe ndio wanawahusu. Kwani mimi ndio nachoma jezi?
Kwa nini sasa mmesemea barua yao?
Waliochoma jezi si wao tofali.
Wao.
Watu wanasema hivi, tumetoa hela ya tofali itusaidie kumalizia Zimbwe, itusaidie kwenda kwenye kambi Kigali Rwanda. Leo kwa nini tutoe kwenye chama tawala? Baba injinia, jibu hoja ya msingi. Watu wanataka kuhama chama lako, na kwetu tumejaa, waende Chamazi. Sio kwetu nafasi imejaa.
Mwapokei.
Kwetu kuna Nabi Kamara.
Kwa hiyo wananchi hawakuwekwa wazi ya kwamba ile pesa ndio malengo, nia na dhumuni ilikuwa ni kwenda kutoa kwenye chama tawala.
Watu wamepita pale kwa mipango yao ya mgongo. Ndio maana hata juzi mimi nimeongea, kuna watu wanajifanya wanatawala hivi vilabu, wako kisiasa. Mpira na siasa ni vitu tofauti. Leo maneno mengi kwa kijana wetu Clement, kijana wa Kitanzania.
Kijana wenu.
Ni kijana wa Kitanzania. Mimi Mtanzania. Tena ni Mtanzania typically.
Wanauliza kuwepo.
Sijachangia sehemu. Wajamlea Clement kapokelewa na Mwinyi Zahera chini ya utawala wa mzee Mshindo Msolwa akiwa mwenyekiti kutoka Iringa, kasurvive sana kule mto kule nini kule maeneo ya Ipogoro, anaendesha bodaboda na anaungaunga. Watu wamemleta wamekuja kumkabidhi Msolwa. Wao wamemlea nini? Unamlea mtoto wakati akiwa mkubwa kasajitegemea.
Lakini Shabani wao wanachoelewa kwamba hizo kama ambavyo wamefafanuliwa kwenye barua taarifa kwa umma ya kwamba zimetoka kwenye GSM Foundation. Unavyowaambia hela ya tofali unazidi kuwachanganya mashabiki na wanachama.
Wenyewe hawataki hela yao iende kule kwa mama, watoe hela yao viongozi wanaotaka ubunge.
Nani anataka ubunge?
Si hao viongozi hawafati. Engineer Hersi wamechinjwa, lakini walitaka ubunge. Sasa wanataka kujilipiza hela waliotoa kwa wajumbe wanaovaa fulana zile. Sasa hivi ndio wanataka kujifanya wajilipize, waseme hela imetoka kule, hela yetu ya tofali tunataka irudi hapa. Sisi tumetaka tofali kwa sababu ya timu yetu.
Hela tofali?
Ya tofali ya wenyewe wananchi wanataka yao irudi.
Nikajua na wewe Shabani unataka hela yenu ya
Kwani tofali si mtu yote anachanga? Hadi mimi nimechanga tofali.
Kutoa tofali.
Nimetoa hela inaenda kirahisi vile.
Kwa leo umeumia.
Nafsi yangu inauma bila tamani nilie. Tofali tunataka hela yetu ya tofali. Na msipotoa hela yetu ya tofali hatukubali.
Ndio
Haiwezekani hela ya tofali.
Shabani wewe leo unadai hela ya tofali leo.
Nimechanga sababu watu walikuwa kwani tofali imechagua mtu?
Nikuchagua mtu.
Yule mtoto ambaye kajiita Eliza sasa hivi akusema mama yule baba yake amchangie tofali.
Alisema baba.
Sasa kwa tofali hata sisi tunachanga. Kwa hiyo nimechanga na nimechanga ili hela itusaidie kempu yetu, tummalizie Kapteni Zimbwe na ingine tusaidie kwenye kambi ya Kigali.
Umetoa.
Kwa nini tuende kutoa kwenye chama?
Umetoa shilingi ngapi? Umetoa shilingi ngapi?
24,000.
Umetoa 24,000.
24,000.
Umelipa kwenda?
Tofali.
Umelipa kwenda tofali.
Tofali. Sasa inakuwaje watu wa tofali aende kupewa mama wakati watu wenyewe ndio wanataka aende kugombea ubunge atoe hela zao? Mambo ya kutumia migongo yetu sio wananchi, hatutaki.
Lakini Shabani, mmeeleweshwa. Pesa imetoka GSM Foundation ya tofali iko pale pale Shabani.
Sio mimi, rais wa klabu kasimama mara mbili. Kwanza kavimba, Da Young Africa imetoa milioni 100 kama klabu kongwe, imechangia milioni 100 ili ikiwezekana uchaguzi uende vizuri na chama tawala kiende vizuri. Sahihi kabisa. Kasimama tena Engineer Hersi. Mimi kama nikiwa mkurugenzi sio nini wa GSM, tumetoa bilioni 10 kama GSM. Kavimba na makwapa. Kumbe unavimba na makwapa wakati majipu sio yako. Wenyewe wanataka hela yao tofali. Watu wanataka hela tofali huko.
Watu wanataka hela tofali.
Wanataka hela tofali irudi ibaki bilioni 10 ya GSM. Leo ya foundation mbona siku ile hakutaja? Nyie waandishi na wanayanga wote wanajua kwamba siku ile haikutaja foundation. Imetajwa leo ametoa Yanga.
Baada ya kelele ndo wametoka na kutoa ufafanuzi Shabani.
Kwa hiyo waongo. Ndio maana tulikuwa tunawaambia hivi, wachezaji wa wasajili hawajatakiwa na Simba, wameamini kwamba wale walikuwa wanajiboost. Si wana kinywaji chao jiboost. Wanabustiwa kwa sababu ya supu waliokunywa na wanabustiwa wale mashabiki na wanakubali kujiboost.
Wanafanyaje?
Walikuwa wanatamba si wachezaji wametupola. Wanaamini kwamba viongozi wao ni waongo. Wamesema wametoa 100, hiyo 100 kumbe sio 100 ya watu wa tofali wanataka timu yao iishi vizuri. Wao wametaka kumchangia rais, wamechangia chama tawala. Wenyewe wanataka hela yao.
Lakini hakuna ubaya.
Ubaya
Serikali inatoa ndege Shabani.
wale wakishinda wanashangilia CCM. Ila watu sasa hivi ile klabu ina watu tofauti. Wengine wale CLP sijui wa Chadema wataki hela yao iende kule, unawafanyaje? Ndio wale wachoma jezi wale wanakuhamia kwetu. Sio Simba kumejaa. Simba Nabi Kamara tutapokea mtu kutoka Uto.
Simba ya nani?
Ya Nabi Kamara fundi wa mpira peku afu mwamba kweli kweli.
Nabi Kamara.
Tutapokea mtu kutoka Uto sisi. Mimi nasema hivi engineer, wewe unawaongopea wanachama wako na management yako. Kwa sababu gani? Haiwezekani siku ile utaje hela ametoa Yanga, alafu leo tuambie nani GSM Foundation.
Mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Anaita anasema uongo. Hadi mimi nimesikitishwa mwenyekiti wetu kaongea uongo wa vilabu.
Mwenyekiti?
Wa vilabu kaongea uongo.
Mwenyekiti?
Wa vilabu. Sio mwenyekiti wa vilabu. Cheo motion.
Sasa vipi kuhusu 24 ambao unadai kwamba nao umechangia tofali?
Lakini sio nimesikitishwa. Mimi hela nataka irudi kule kwa jamaa zangu mwiko nyuma. Kwa sababu mwiko nyuma mimi familia yangu. Kwa hiyo nimewachangia mwiko nyuma ili mradi ile hela iende kuwasaidia kwenye mipango yao. Sasa inakuwaje ile hela tolewa kwenye mipango ya kampeni zenu binafsi?
Ila Shabani unaonekana kufurahishwa na taarifa hii. Mbona umechangamka sana Shabani?
Nimesikia raha sana. Yaani leo nitakula sana bia leo. Leo nitakula sana mai. Leo nitatwanga sana mai. Kwa sababu leo nimesikia raha kwa sababu gani? Jamaa wana hela zao za tofali. Tofali tumechanga tusaidie klabu.
Tofali la ubingwa.
Kwa nini uende kutoa kwenye kampeni zako za ubunge? Siasa na mpira no. Kwa hiyo tunajua kwamba wale hata walivyokuwa wanaambia wanachama wao kwamba tumewapora wachezaji Simba ni maneno ya uongo.
Lakini wanachama wanamwamini Engineer Hersi, moja kati ya viongozi vijana walioleta mapinduzi makubwa kwenye mpira wa miguu. Unavyoambia kwamba viongozi waongo, unawachanganya Shabani. Unazidi kuongezea moto.
Machawa hao wenyewe wenye Yanga yao sio wanachoma jezi. Machawa sasa hivi wako Rwanda. Wanalala bure, wanakunywa bure, wanakula bure, wanajamba bure, wanaingia uwanjani bure, wanafanya shughuli zote bure. Wenyewe wenye Yanga yao ndio walochoma jezi hao, hata hawako Rwanda. Wanaishabikia na wanachangia klabu yao. Kuna huyu dada huyu, tena huyu dada ananisikitisha sana. Kasema kaomba kuhamia Simba, ila mimi namwambia dada, huku nafasi imejaa.
Naomba
Nabi Kamara kaleta balaa huku Nabi Kamara. Huyu dada, unamuona huyu dada huyu? Nikuoneshe.
moja hapo kwenye mic.
Jamani, wana Simba, naomba mnipokeeni.
Mweke kwenye mic hapo.
Unaona dada?
Kama mnavyojua mimi ni mwana Yanga mzuri sana, ila kwa lililotokea jana, no, sisi tunaichangia timu, kumbe timu na yenyewe inachangia sehemu zinazozijua, hawajali mashabiki wao. Wana Simba, naombeni mnipokee, naombeni.
Unaona dada? Dada huyu mwananchi damu.
Damu.
Na akatoa hela ya tofali. Lakini yeye ameshangaa imeenda kwenye
Shabani, tumezungumza sana kuhusu tofali na lililotolewa ufafanuzi ni tofali la ubingwa. Hem, tufafanulie nini maana ya tofali, kwa sababu tunaona watu wanasema tunachangia tofali, tunachangia tofali. Tofali lina maana gani, Shabani?
tofali. Kama unavyoona watu wanapata matatizo kama labda kwenye msiba, kwenye nini, tunachanga ili tuzike tuzike tunaita. Kwa si kijiwembe tuzike tuzike. Sasa kusema tuzike tuzike umeona aibu, wameweka tofali. Lakini ile ni tuzike tuzike, ya Allah ya Allah jamaa, jamaa alokuwa nacho jamaa, mimi yangu nimetia 24. Sababu wale familia nimetia 24.
Umetumbukiza 24. Tumbukiza 4
Buku buku 24.
kwenda
10 10 2 buku 2 2 2. 24 kwenda kwenye tofali.
umetumbukiza kwenda.
Sasa leo inaonekana vipi hela yetu ya tofali inaondoka inaenda kujifanya wao wavimbe ili wapate uongozi kwenye siasa. Kama uongozi kwenye siasa, toeni hela zenu mifukoni. Ila sisi tumejua tumechangia tofali kwenye timu yetu.
Unaonekana umeumizwa Shabani.
Nimeumizwa kwa sababu nimetoa 24 yangu na rais wa vilabu katuongopea sisi. Rais wa vilabu muongo jamani, rais gani wa vilabu huyu? Rais wa vilabu muongo. Sababu yeye ndo kasimama siku ile kwa tofali. Alafu kaongopa mbele ya rais wa nchi, astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Kasimama mbele ya rais wa nchi.
Shabani unawakera Shabani. Unaona wananchi kwenye
Yanga Afrika tumetoa milioni 100 kuchangia Chama cha Mapinduzi. Leo wanaenda kukanusha, waache uongo. Mimi niwaambie labda Watanzania sasa ndo watambue kati ya viongozi wa mpira na viongozi waliokuja kwenye mpira kutaka kwenda kuingia kwenye siasa. Hapo kuna makundi mawili hapo.
Hebu rudie kidogo.
Kuna viongozi wa mpira ambao wako kwenye mpira, hapo kuna viongozi wamekuja kwenye mpira wanataka kwenda kwenye siasa. Wamechinjiwa huku, wanataka kulipiza, walifanya tofali, kumbe hela wanarudisha walipoitoa. Sasa wao wawili, mtu mmoja kaongelea hela mbili. Kumbe hela moja ya watu wamechanga, maskini ya Mungu. Tena mimi nina njaa lakini nimechanga 24.
24.
Hiyo nimewachangia wenzangu.
Umeacha kuchangia kadi ya wanachama ya Simba, umechangia 24
Nishalipa kadi yangu na sina wasiwasi. Ndio maana Simba iko sehemu salama. Leo Simba iko Misri.
mpaka ukapata wasaa kuchangia na tofali.
Kwa sababu Simba tuna wasiwasi.
Okay, tumezungumza sana kuhusu swala la tofali na umeweza kutoa ufafanuzi ni jinsi gani ambavyo pesa za watu zimekwenda kwenye chama tawala. Sasa Shabani, breaking news ya kwamba Simba tayari rasmi wamemtambulisha Nabi Kamara, mtu ambaye anacheza kwenye namba nyingi. Wengine wamebeza kusema kwamba ni mchezaji ambaye amekuja kimajaribio na msije mkajutia usajili huo. Mara baada ya msimu kuanza mkasema ya kwamba pengine labda alikuwa hana timu. Una la kujitetea juu ya hao ambao wanabeza usajili huu?
Majaribio maana yake nini? Mchezaji kaonekana na klabu ya Simba. Scout ya Simba na ndio imemuona Nabi Kamara. Wamemuona mwalimu Fadlu Davids kamwambia njoo Misri.
Mueleze.
Au alitaka tuweke mabango kama anavyoweka wao na mchezaji wao mmoja wanamuita nani kuma nani?
Utatukala umma.
Kouma sijui. Wamemnadi mpaka kila sehemu unayojua wewe.
Unaambiwa fundi.
Wamemnadi masokoni, wameenda kumnadi kwenye magenge ya wauza wali, wamemnadi. Simba tunadi wachezaji wetu kakaangu. Simba tunawaleta watu kutokana. Nabi Kamara usajili wake ulikuwa kwenye faili ya
Shabani, ningeomba umuelezee kidogo huyo Nabi Kamara kwa wale ambao wanamsikia tu.
kwanza fundi wa mpira. Kwenye uwanja namba socheza yeye labda ukocha kwa sababu hajasomea. Lakini namba zote anacheza.
Mpaka kwa Pipi Kamara.
Kuanzia golikipa mpaka namba 11. Labda ukocha tu ndo hajasomea. Lakini yule mtu ni hatari na wenyewe wanajua shughuli yake. Na ukitaka kujua shughuli yake, subiri klabu bingwa ianze.
Inasemekana ameenda kuomba, mchezaji ambaye ameenda kuomba akajipeleka mwenyewe pale.
Kamuomba nani wakati ule mchezaji kaitwa, ngoja, kwani Simba wachezaji wote tuliwasajili watu walikuwa wanajua? Kuna mtu alikuwa anamjua Alassane Kante? Je, kaomba? Kafanya majaribio?
Hakuna.
Nabi Kamara kaingia Simba wakati timu Simba iko kwenye pre-season Misri. Mwalimu kamuita ili amalizane nao. Kwa hiyo yeye ameenda kumalizana naye Misri. Kwa hiyo kaomba wapi? Hayo maneno yao. Ndio maana tunawaambiaje? Si sio klabu ya siasa. Si klabu ya mpira. Tufanye hivi, wachezaji wetu wote wale wametupoa Yanga, wazuri wabaya wako kwetu. Alafu tumuone mwanaume rijali kwenye mashindano ya klabu bingwa ni nani?
Mimi sina neno kubwa kwa sababu hapo tulikuwa tunagusia gusia. Ningeomba umalize neno la mwisho kwa ninyi ambao mnasema ya kwamba mmechangia. Lipi neno lako la mwisho Shabani sasa juu ya kitakachoendelea baada ya ufafanuzi wa barua hii?
Hela yetu ya tofali irudi kwenye akaunti yetu ya Young Africans. Na hela ikirudi wananchi ni mwenyewe Mwanarunyas Simba Sports Club natia tena 24.
Haiwezekani yetu tofali watu watie kwenye siasa bwana. Itakuwa vipi bwana? Tunataka yetu irudi kwenye akaunti yetu ya Young Africans. Ikisharudi na mimi mwana Lunyasi, mwana ubaya ubwela, natia tena 24 kwenye tofali.
Inakuwa kama ngapi? 48.
Inakuwa 48 kwa sababu nawachangia ndugu zangu hali zao zolfu. Kwa hiyo mimi natia tena 24 ila mpaka hela yetu 100 irudi ile.
Unaambia nini sasa wanayanga wale ambao wametulia mara baada ya ufafanuzi wa barua hii?
Wasikubali, wachome jezi moto. Choma jezi moto. Haiwezekani watu fanye sio ndazimu. Choma jezi moto. Kama vipi tuhamie Azam Complex wana Yanga.
Mwame.
Yanga wengine amieni Azam kwa sababu Simba kumejaa. Wewe Simba huko kuna mahema.
Mbona kama unawapoteza, unawaigiza maboya afu uingie mitini.
Chamazi na ndo chaka zuri face kabaki. Fei kabaki. Kwa hiyo Fei na wananchi si hivi. Basi waende kule, lakini huko alipokuwa Neo Maema alikuwa Mohamed bin Jaba na Black Lion. Huko hawa hawafai. Huku tu tunabaki wamba kama sisi. Lakini mimi niwaambie tu, tunataka hela yetu ya tofali irudi kwenye akaunti, na ikirudi wananchi nistueni natia tena 24 tu.
Isiporudi sasa, isiporudi.
Isiporudi tuchome jezi moto.
Shukrani sana.
Shukuru.